E bwana, mara nyingi mtu ambaye anakupenda ni ngumu sana kuweza kukuficha, na kama mlipanga kwamba msizungumzie mahusiano yenu, kuna wakati atashindwa kujizuia, na hata akiulizwa kuhusiana na mahusiano yenu atajingatangata sana kuweza kuzungumzia mahusiano yenu, na hiyo ni kwa sababu yeye anakupenda. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond walisema kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi kipindi cha nyuma, kitu ambacho kimeleta mjadala sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wengi kutaka kufahamu ukweli uko wapi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kila mmoja anaona ukweli ulipo, kwa sababu Zuchu amekuwa akiulizwa maswali pindi tu ambapo anafanya interview, anaulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, na kuna vitu ambavyo anavijibu ambavyo inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anadanganya. Ukweli ulioko wazi ni kwamba Zuchu anampenda sana mzee mzima Diamond. Juzi kati Zuchu aliweza kufanya interview, na maanisha Alhamisi iliyopita aliweza kufanya interview na Salama katika kipindi fulani ambacho kinarushwa pale Maisha Magic Poa, ambapo kinarushwa ni katika siku za Alhamisi. Na Zuchu aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mzee mzima Diamond. Kipindi hicho kinaitwa Salama na, yani Salama na mtu ambaye atakuwa naye siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa Salama na Zuchu, na Salama alimuuliza Zuchu vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia utungaji wa nyimbo za Zuchu. Kiukweli Zuchu amekuwa ni msanii ambaye ameibuka tu hivi karibuni na kuweza kupata umaarufu mkubwa sana, lakini kikubwa ambacho Zuchu anacho ni kwamba ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo zake, na amekuwa akiandika vizuri, kitu ambacho kinawavutia watu wengi na wasikilizaji ambao wamekuwa wakisikiliza nyimbo zake. Yaani toka ameanza nyimbo zake zimekuwa zikipendwa na hamna hata nyimbo moja ambayo imekuwa ikiboa. Na maanisha kwamba nyimbo ambazo Zuchu amezitoa toka ameanza mziki wa Bongo Flava zimekuwa ni hiti zote na zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo kwa hilo tunampongeza Zuchu kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa wasanii ambao wanafanya vizuri wa kike kwa sasa Tanzania, Zuchu ndo namba moja kwa sababu anazungumziwa sana, lakini pia anasikilizwa sana na watu walio wengi. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni namba moja kwa jinsi ambavyo kwa sasa anazidi kukimbiza katika muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kikubwa ambacho amesifiwa na sisi tunamsifia ni kuhusiana na uandishi wake. Amekuwa ni mwandishi mzuri sana wa mashairi ambayo ukiyasikiliza kwa umakini utamuelewa. Ni msanii ambaye ana mashairi fulani tata sana, lakini ukimsikiliza kwa makini utamuelewa, kwa sababu tunafahamu kwamba Zuchu ana Uzanzibari. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo anaviandika ameandika kwa lugha fulani hivi hivi ambazo mtu mwingine akisikiliza kwa umakini basi anamuelewa vizuri kabisa na vitu kama hizo. Kwa hivyo siku hiyo Zuchu aliweza kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mzee mzima Diamond, tukiachana na maswali ya yeye kuweza kuandika vizuri, kwa sababu alijibu kwamba ni msanii ambaye toka zamani anapenda sana kuimba, kuandika na vitu kama hizo. Toka akiwa shule alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuimba, na mara nyingi sana alikuwa anatamani sana kufanya kazi na mzee mzima Diamond. Alimwambia mama yake mzazi kwamba kama sio Diamond kufanya naye kazi basi sitafanya kazi na mtu mwingine. Kwa hivyo toka Zuchu amejitambua kwamba anajua kuimba, basi alitamani sana kufanya kazi na mzee mzima Diamond, na kama sio Diamond basi hawezi kufanya kazi na msanii yoyote yule, kwa maana kwamba hawezi kuwa chini ya record label yoyote ile, licha tu ya Diamond. Yani alikuwa anapenda sana kufanya kazi na Diamond toka zamani, na alipopata nafasi hiyo ya kuitwa tu pale ili kuweza kufanya interview alifurahi sana, na alipewa nafasi baadaye kuweza kuandika nyimbo, lakini zilikuwa zinabuma, kwa maana kwamba alikuwa bado hajajiamini. Lakini baadaye alivyojiamini na kuweza kuandika vizuri, basi waliweza kumpa nafasi na alikaa pale kwa miaka 4. Na kwa upande wake anasema kwamba aliweza kukata tamaa, lakini mwisho wa siku aliamini kabisa kwamba hii ndio sehemu pekee ya mimi kuweza kutoboa na vitu kama hizo. Na ni kweli alifanikiwa kutoboa, na nyimbo zake ambazo aliziachia ziliweza kufanya vizuri sana. Sasa tukiachana na swala la mashairi ya Zuchu, Zuchu bwana aliweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mzee mzima Diamond. Aliulizwa kwamba je, una date? Akasema kwamba ni kweli niko kwenye mahusiano na mtu, na mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye aliulizwa kwamba ni Diamond. Hapo ndipo ambapo Zuchu aliweza kujingatangata sana, yani hakuweza kutoa jibu lile la moja kwa moja kwamba ndio au hapana. Aliweza kujingatangata sana na vitu kama hizo, na baadaye akasema kwamba hajui, lakini anaona kwamba ni mtu ambaye anampenda na vitu kama hizo. Sasa tukilinganisha na stori za nyuma ambapo Diamond pamoja na Zuchu waliweza kufanyiwa interview pale Wasafi FM, waliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mziki wao, lakini pia kuhusiana na mahusiano yao.
Pindi tu ambapo walikuwa wanaulizwa kwamba je, mna mahusiano, wanasema kwamba hapana. Lakini wakati wanasema hapana, Zuchu anamwangalia Diamond usoni, kwa maana kwamba anamtegea Diamond. Kama akisema ndio, naye anasema ndio. Kama akisema hapana, basi anasema ni hapana. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale ni kwamba Diamond ndiye ambaye mara nyingi sana alikuwa anazungumza kumshinda Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu kama angekuwa anazungumza mara nyingi, basi huenda angezungumza kuhusiana na mahusiano yao, na huenda kila kitu ambacho labda wamekipanga kiwe siri basi kingejulikana siku hiyo. Kwa hivyo kinachoonyesha ni kwamba Zuchu anampenda sana mzee mzima Diamond na wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Zuchu anapokuwa na mzee mzima Diamond akiulizwa maswali, basi huwa hajibu mpaka muangalie Diamond usoni kwamba Diamond anasema nini, na Diamond akizungumza naye ndo anazungumza kwamba hapana au ndio. Na katika interview ambayo alifanyiwa na Salama aliweza kuzungumza pia kuhusiana na mahusiano yake, lakini hapa aliweza kujingatangata sana, yani hakuweza kuzungumza direct kwamba anampenda au hampendi, yani hapo katikati hapo ndipo ambapo Zuchu aliweza kuishia. Sasa nikusomee maoni baadhi ya mashabiki ambao kwa upande wao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo limeweza kutrend katika mitandao ya kijamii na ambalo limeweza kwenda viral sana kuhusiana na kipande ambacho Zuchu alikuwa anajingatangata sana kuweza kusema kwamba ana mahusiano na Diamond au hana, yani anajiweka katikati, haeleweki yuko upande gani. Na mwisho wa siku watu ambao ni wataalamu wa mambo walielewa kabisa kwamba Zuchu hapa anamaanisha kwamba yuko na Diamond. Yani piga ua Zuchu na mahusiano na mzee mzima Diamond, kwa jinsi ambavyo alikuwa anajingatangata, kuonaona aibu na vitu kama hizo, kimefanya watu wengi waamini kwamba hapa kuna mahusiano ya kimapenzi, wala sio kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Sasa shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba Zuchu inabidi awe makini sana na mzee mzima Diamond kwa sababu ni msanii ambaye tunamfahamu kwa muda mrefu, amekuwa na mahusiano na mastaa kibao na hakuwahi kuishi nao kwa muda mrefu sana, amekuwa akiachana nao. Kwa hivyo Zuchu inabidi awe na akili kubwa katika suala la kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba sio muda mrefu tu Zuchu ataanza kupigwa matukio kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa wanawake wengine ambao Diamond alikuwa nao. Aliwapiga matukio ya hatari sana, kitu ambacho wengi wanakifahamu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba kwa sasa Zuchu anachokitegemea tu ni mimba, kwa sababu mzee mzima Diamond sio mtu wa kuchelewesha kabisa. Amekuwa ni mtu ambaye akiwa na mahusiano na mtu kwa muda wa mwaka mmoja au miezi 6, basi lazima mtu huyo atoke na mimba. Kwa hivyo ni maoni ya mashabiki ambao kwa upande wao wanatoa maoni kuhusiana na kile ambacho kwa upande wao wanakiamini kwamba kama Diamond akiwa na Zuchu kwa muda wa miezi 6, basi Zuchu atakuwa na mimba. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba ni muda mrefu kidogo Diamond pamoja na Zuchu wamekuwa wakihisiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na walikuwa wanaonekana katika baadhi ya maeneo mbalimbali, katika hoteli fulani wakila chakula au barabarani wakiendesha gari pamoja, yani walikuwa wanatoka pamoja kama mtu na mpenzi wake. Kwa hivyo swala la Diamond kuhisiwa na Zuchu katika mahusiano ya kimapenzi ni muda mrefu sana. Kwa sasa ni muda mrefu umepita, kwa hivyo huenda bado hawajaamua kuliweka wazi swala hili, na ndio maana mara nyingi sana Zuchu amekuwa akijingatangata sana pindi ambapo anaulizwa maswali kuhusiana na mzee mzima Diamond kwamba wana mahusiano au inakuwaje. Amekuwa mtu ambaye hawezi kuzungumza moja kwa moja kwamba ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Sasa nikupe nafasi tu mpenzi mtazamaji wa Zedee Media katika hili, na wewe pia unaweza kutoa maoni yako na tutapitia kuhusiana na hili ambalo linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho Zuchu aliweza kukizungumza kuhusiana na mahusiano yake, kwa maana kwamba alikuwa anajingatangata sana, alikuwa sio mtu wa kunyosha maelezo, kwa sababu swali lilikuwa ni una mahusiano na mzee mzima Diamond? Ehe, swali lingine unampenda? Kwenye kumpenda alisema kwamba anampenda, anampenda sana, lakini hapo kwenye kwamba ana mahusiano na mzee mzima Diamond ilikuwa kimbembe kidogo, hakuweza kuzungumza kwa wakati. Alijingatangata sana na watu wengi walielewa tu kwamba anachokimaanisha ni nini, kwa sababu hata jibu lenyewe hakuweza kulitoa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja anaweza kukitolea maoni kuhusiana na hili ambalo linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kwa hivyo kama uliweza kutazama interview ya Salama pamoja na Zuchu pale DSTV, basi utakuwa umetisha kina manoma, kwa sababu utakuwa unafahamu kile ambacho nakizungumzia. Lakini pia kama hujaitazama basi utasubiria YouTube, kwa sababu ataweza kuiachia nzima kabisa na watu wote kuweza kuitazama YouTube katika channel ambayo inaitwa YouTube. Hapo ndipo ambapo amekuwa aki post interview ambazo wanazifanya na mastaa mbalimbali hapa Bongo. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media na kuifanya kuwa sehemu yako ya kwanza kukupa habari za kiburudani.